Wafurike. Hizo kapeti unazoziuza wasakafie siku moja. Watu wengi mnaenda kununua kapeti, mnaenda kuwachangia nguo. Mwanangu hapa anauza kapeti nzuri sana, mapazia mazuri. Geuka wakone, ana mapazia mazuri, nafikiri mashuka yapo, nguo za watoto special, kila kitu.
Eneo hataki eneo, inawezekana wachie eneo.
Bwana apewe sifa sana.
Wape anwani.
Eneo alipo anwani gani kweli?
Niko kona ya Daudizi. Ukitoka ile jengo jipya la Daudizi pale ilipokuwa Daudizi, nyumba inayofuata kama unaenda round about.
Yupo kona mkono wa kulia
Kama unaenda round about mkono wa kulia nyumba ya pili.
kabla ya kufika kwenye kile saluni pale hapa.
Sawa. Kuna katibu.
Basi kama mwanangu. Leteni huyo mama, naomba mumlete hapa. Leteni mama huyo. Leteni mama huyo. Ili akutane na Yesu sasa hivi kabla ya kwenda kwenye sadaka. Ziko nguvu zinamuinda, lakini hizo nguvu leo ni mwisho. Leo ni mwisho mwanangu. Na yaona machozi ndani yako ya haja yako ya moyo. Lakini Mungu atakapokubariki uje upate mafuta ya upako. Hauna ubaya wowote hata ukose kupata nyumba ambayo haina kelele mwanangu. Isipokuwa shetani anakunyemelea kila kuitwako leo. Mimi nimekutazama na yaona machozi yanabubujika ndani yako, japokuwa na wengine wapo, lakini Mungu leo amekukumbuka. Unapewa mipango mizuri, familia unailea peke yako, ikipata homa unawaza heri kutozaa. Sasa unafanyaje? Mtoto huwezi kumtupa, umeshamzaa, lazima upambane. Lakini Mungu ananiambia iko neema juu yako, iko neema nyuma yako, yuko mwanaume nyuma yako, iko nyumba ambayo haina kelele. Ananifunulia Nabii Mayaya baba yake anayeishi ndani yake, ambaye ni Yesu aliyeshinda kifo na mauti, ambaye yeye ndiyo mtenda miujiza. Anahitaji atende muujiza juu yako. Nataka nikueleze, hata fedha uliyopewa hadi wiki mbili, Bwana nifunulia hiyo fedha inaenda kuja, pokea kuanzia sasa. Rika saka rawa kara boko sheke saka rabu koye. Wewe ambaye unaishi ndani yake, nisikilize, maana mimi nina maamuru juu yako. Kazi yangu ni kuwaua watu kama nyie. Ninaenda kutoa amri. Haya, anza kuondoka. Ondoka.
Toka nje!
Ondoka. Anza kuondoka ndani yake. Anza kuondoka ndani yake. Haya, ondoka. Ondoka.
Achie!
Ondoka ndani yake. Ondoka ndani yake. Bahati zake ulizozifunga. Moja, mbili, tatu.
Toka nje! Wewe pepo!
Yaani mnapomshika ukumbukeni mkono wangu nina hitilafu, sitaki unafunga milango zake. Moja, rejesha kitambaa hicho. Rejesha kitambaa hicho. Haya, chini. Achilia kitambaa hicho. Rikis. Achilia kitambaa hicho. Achilia, urudi kuzimu. Achilia kitambaa hicho. Achilia. Rudi kuzimu. Rudi kuzimu. Rudi kuzimu. Ulipolala na washa moto.
Moto! Moto utambae!
Ulipolala washa moto.
Moto utambae! Moto!
Moto, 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 moto.
Moto utambae!
Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto tembea. Sogeza hapa ni waue.
Moto!
Sogeza hapa ni waue. Mbele kufa. Tatu kufa. Nne ya mwisho kufa. Bye bye. Mtoto yuko wapi? Amka, Mungu amekufungua mwanangu. Reke sakarabukoshi. Ninaondoa kila kushituka shituka kama degedege kwa jina la Yesu. Ewe shetani unayemletea mapele ya kumuwasha, kwa damu ya Yesu Sasa mapele haya yayeyuke, kila nguvu zitoke ndani yake, kila nguvu ndani yake ziyeyuke, kila nguvu ndani yake ziyeyuke kwa jina la Yesu. Pokea uzima, uzima uwe mali yako. Na utoke haraka, ondoka, moto, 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 upenye kwenye mifupa, kwenye mikono, kwenye vidole, kwenye vidole, kwenye vidole, kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kifuani, mgongoni, miguuni, kwa jina Yesu, kwenye kisogo. Amka mwanangu, amka mwanangu, chapa makofi kwa Yesu. Tenda miujiza, maajabu mengi Mungu ametenda. Mungu ametenda miujiza. Mwanangu hapa anatapika linyama, walishamfunga hakuna kula nyama mpaka uzee wake. Ametapika na mpaka saizi nyama anagonga vizuri, kwa sababu akaanza kuongea siku ya 4. Ukimsalimia kisukuma hapa na kikoroga kama maji. Bwana apewe sifa sana. Lakini miaka 5 haongei. Hivi nyie mnataka Mungu atende nini wanangu?